Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamuomba inshallah Allah ajalie somo zetu makubuli inshallah na dhambi maghfur inshallah. Ya mwanzo kwanza, kabla sijaendelea moja kwa moja, ninashauri kitu kimoja. Nashauri kwamba hapa tulipo sasa hivi tupo karne ya 20 na ngapi? Na moja. 21. Lakini hayo tunayozungumza yalikuwa kwenye karne za nyuma, karne ya 8, karne ya 9. Kwa hivyo kama hatukujirejesha kule itakuwa tabu kufahamu. Siku zile babu zetu wameeneza Uislamu bila ya kuwa na teknolojia za kisasa. Sasa hivi Sheikh Abbas hapa amenipigia simu juzi, angetaka tungeonana tunazungumza. Siku zile hamna mambo kama hayo kabisa. Sasa ilikuwaje mpaka Uislamu ulipokuja ukaenea? Sasa sisi wenyewe hapa turudi katika hali kama hiyo wakati huo ambapo kwa kifupi Dar es Salaam ilikuwa haipo, kwa maana ya jina lake Dar es Salaam ilikuwa haipo, lakini pia bandari hii haikuwa hivi, pengine ilikuwa Bagamoyo kubwa zaidi kuliko hapa, lakini pia magari hayakuwepo. Ili usafiri unahitaji usafiri wa kawaida wa pengine punda, pengine farasi, kitu kama hicho, au kwa miguu yako mwenyewe. Aina za nyumba tulizokuwa nazo sio kama hizi, nyumba za kizamani kabisa, nyumba ambazo bado ilikuwa haijawa kuitwa mji pengine. Mavazi yetu hayakuwa haya, tutaona baadaye mbele tulikuwa na mavazi ya aina nyingine ambayo mavazi ya kipindi kwa mujibu wa enzi zile, usafiri, zana, vifaa, teknolojia, mitindo ya biashara, mahusiano ya watu, miji na kadhalika. Zanzibar kidogo ilikuwa afadhali kipindi kile kwa sababu ya pale maukii yake, position yake, pahala ilipo na ukaribu wake na upande wa Mashariki ya Kati ambako ndio Uislamu ulianzia. Kwa hivyo historia ni muhimu sana kuielewa, na hapo ndipo tunaona umuhimu wa kuelewa historia na tarehe yetu ambavyo inatupige picha za wakati ule ili tuweze kufahamu vizuri zaidi na tuweze kuona mahusiano ya kijamii ambayo yalikuwepo baina ya wakati ule wa watu wa maeneo mbalimbali katika dunia. Kwa kweli hakuna jambo muhimu kuliko kuelewa historia yake mtu na kuwa na kujinasibu nayo kwamba hii ni yangu mwenyewe. Kama ni Muislamu, hii ni historia yangu ya Kiislamu, kwa hivyo aielewe. Kama ni nyingine basi aifahamu vizuri. Kwa hivyo hapo ndipo utakapoelewa historia yako, ndipo utajitambua kwamba wewe ni nani na kwa nini uko hapa, na yepi ambayo inabidi uyafanye na yepi ambayo inabidi uyaepuke, yepi ya heshima, yepi hayakubalika, yepi hayakubaliki. Kwa hivyo bila historia sahihi mtu atakuwa hana usuli, hana msingi, hana mwega kutegemea. Kwa hivyo historia yake mtu ndio mwega wake ambao unampelekea katika kuwa mwanajamii bora katika jamii yake. Kwa hivyo historia iliyopita inafanya mtu katika faida zake, inafanya mtu aweze kutafakari vizuri na kuelekeza vyema mambo ya sasa, kwamba kumbe mimi nilikuwa niko hapa enzi zile, leo niko hapa katika enzi hizi. Kama kuna mambo mapya, niyatumie vipi mambo haya mapya ili nisiache ya nyuma nikayasahau, lakini pia ya sasa niweze kwenda nayo. Unaunganisha baina ya historia na baina ya leo. Historia inatufanya tuwe na mitazamo mbalimbali. Imani zetu pia misingi yake ni historia. Kama si Uislamu, pengine tusingekuwa Waislamu, kuna wengine wa dini nyingine hapa kwa sababu historia zao zimejenga kule. Lakini pia uelewa sahihi wa jamii yetu ili tutatue changamoto zilizopo na zijazo kwa njia elekezi zaidi. Njia elekezi manake wenzetu kama haya labda yaliwafika kabla, kwa hivyo namna gani waliweza kutatua matatizo yao, na sisi kabla hatujaenda mbali tujaribu kuangalia tajriba zetu, mazoea yetu na uzoefu wetu katika kutatua matatizo yetu, kwa sababu kila jamii ina aina ya utatuzi wa matatizo yake. Kwa hivyo historia yetu itatufundisha vipi wazee matatizo yao walitatua na sisi tutatue kwa namna gani. Lakini pia nyingine ni kwamba katika faida ni kwamba kufikiri na kuzingatia mazingira yaliyokuwepo na kutumia akili, na yote hayo ni katika ibada. Kwenye Qur'ani ukiangalia kuna aya nyingi ambazo zinatuuliza Waislamu na binadamu. Afala yatafakkarun, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawazingatii, hawafikiri. Akili pia imetajwa, akili. Je, hawana akili? Kwa sababu binadamu anakuwa binadamu kama amekamilika, lakini kiongozi mkubwa ni akili yake, maarifa yake, uoni wake na hisia zake, na kuwa na uwiano wa mambo yake kwa ujumla. Kwa Kwa hivyo ukiangalia Qur'ani, aya za tafakur kwamba tufikiri ziko nyingi sana, hazipungui aya 19 ambazo zinatuhimiza tufikiri. Kuna aya ambazo tuzingatie mambo mbalimbali, tusipite tu, zinafika aya 44. Lakini pia kutumia akili vizuri kama binadamu ambaye tofauti na wanyama ambao hawana akili, wao wanafuata hisia zao tu. Kwa hivyo kuna aya zaidi ya 24 ambazo zinazungumzia mambo hayo. Ina maana Qur'ani, Uislamu unajali sana akili za watu, kwa sababu bila ya akili hakuna maendeleo, hakuna uwiano, hakuna ibada. Ile ibada unatakiwa ukifanya iwe unajua unafanya nini na unazingatia kama kuna nguzo zake, kuna suna zake, kuna mustahabu zake na mengine kama hayo. Kwa hivyo hiyo nilisema nitangulize kwanza ili tuone kwamba tupo katika hali ambayo tukielewa historia yetu tutajielewa sisi nani na tutakuwa tayari kuwalea vizazi vinavyokuja kwa mujibu wa hali sahihi ilivyo, kwa mujibu wa jamii yetu, kwa mujibu wa itikadi zetu na kwa mujibu wa hali zetu kwa jumla. Kwa hivyo kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitathmini wenyewe, ndio hivyo hivyo tunavyotakiwa tuitathmini historia yetu ya dini tangu ilipotufikia hadi leo, kwamba Uislamu ulivyoanza, yale matukio ambayo maswahaba yaliwafika yasitupite tu, lakini kila moja lina mafundisho kwetu sisi, ambapo tukilifuata vizuri na sisi tutakuwa katika njia sahihi. Huku tunafanya hivyo tukielewa kwamba mambo muhimu kadhaa ambayo ni lazima tuyafahamu, ambayo tutakumbushana hapa ili tuweze kwenda vizuri na kuweza kuona historia yetu vizuri. Jingine ni kwamba Afrika Mashariki wakati ule haikuwa hii ya sasa hivi. Sheikh Abbas hapa amezungumza kwamba na Afrika na ya kati na maeneo ya, kwa kweli kipindi kile inakusudiwa nchi ambazo zipo katika bahari ya Hindi, Indian Ocean. Ilikuwa ni kuanzia Ethiopia kwa kaskazini, unashuka zako kusini mpaka unafika hata karibu na Msumbiji pengine mwisho, yani kwa upande huu wa mashariki. Upande wa magharibi pia kuna baadhi ya nchi imekwenda kule mpaka maeneo ya Malaysia, maeneo ya, yani ile bahari ya Hindi imetawanyika pande mbili. Kuna upande wetu sisi huku na kuna upande wa bara la Asia, India, Pakistan na nchi nyinginezo kule, ambazo kote ukiangalia kote kuna Waislamu ni wengi zaidi. Uislamu ulifika kule katika wakati ambapo waliopeleka Uislamu kule hawakuwa labda ni watu wataalamu sana wa bahari, lakini kwa umuhimu wa kufahamu dini, kufahamu historia, kufahamu ubora wa dini hii, walipeleka mpaka kule kwa kupanda bahari, kupanda vyombo vya kawaida tu. Kwa maana hiyo Afrika Mashariki ya wakati ule sio hii. Baadhi ya nchi za Afrika Mashariki hazikuwepo. Kwa mfano kama nilivyosema, labda tuseme hata Tanganyika ilikuwa bado haijakuwepo, nchi nyingine Kenya, wapi, zimekuja baadaye, hasa baada ya kuja mkoloni walipoanza kukata na mapande nchi hizi kugawana, ndo majina yale yakaja yakazukazuka na ikawa kuna nchi nyingi kama hivyo. Kwa hivyo pengine hazikuwa na majina haya wala imani hizi ambazo zipo leo. Ukoloni ndio uliochangia pakubwa hali yetu ya sasa hivi kuwa hivi tulivyo. Lakini kipindi kile ulikuwaje Uislamu? Kwa hivyo kabla ya ukoloni kuja na kufanya kinyang'anyiro cha Afrika, waligawana Afrika. Afrika imejaliwa kuwa na nyenzo nyingi, resource nyingi sana za kwenye ardhi, ya juu ya ardhi, ya bahari, ya maji. Sasa wale ilikuwa tabu kufika maeneo ya huku kwa sababu wanakaa kwenye bahari nyingine, maeneo Pacific na maeneo mengine. Waliokuwa karibu sana na sisi ni watu wa Mashariki ya Kati, Uarabuni. Na hawa walianza mahusiano hata kabla ya Uislamu wenyewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia vizuri sana kwamba kuna misimu maalum, kuna pepo maalum za kusi na kaskazi ambazo ukivuma kusi basi inatoka upande mmoja, watu wanatoka upande mmoja, na kwa bahari ni rahisi bahari kuingia baharini na vyombo japo vidogo vidogo mpaka ukafika upande wa pili. Ikija kaskazi, wale waliokuja hapa wamekaa kwa muda, baadaye wanageuza wanarudi kule. Wakija huku wanakuja na bidhaa, wakirudi kule wanarudi na bidhaa ambazo ni za hapa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo mgawanyiko wa leo huu umeanza miaka ya karne ya 19, 1884, 1885, wakati kulivyokuwa na mkutano wa Berlin, Ujerumani, Berlin Conference, ambapo walikutana kule kuanzia Novemba 84, 1884 mpaka Februari 85. Wanapanga tu hapa pangu, hapa pa huyu, pa huyu, Wanatugawa sisi wenyewe ambao katika nchi zetu bila taarifa yote. Wakati huo Uislamu ushafika hapa, wakati huo mahusiano baina ya bara Arabu na huku yapo, na si mahusiano tu, lakini pia walikuwa tayari wameshachanganya damu, kwa sababu watu wengine walikuwa wanakuja huku wanakaa, inafika muda pengine wanaoana, na wengine wanakwenda kule wanaoana. Kwa hivyo ikawa kuna udugu wa damu pia katika hali ambayo ilikuwa katika enzi hizo. Kwa hivyo Waislamu nao ambao siku zile walikuwa wamoja, ilikuwa hakuna mpaka. Dola ya Kiislamu ambayo ilikuwa ikiitwa Zenji Empire ilikuwa inaanzia kaskazini, baadaye baada ya kuwa wakoloni wanakuja, ilikuwa inaanzia upande wa Somalia kwa kaskazini, inafika mpaka mji wa Sofala upande wa kusini, Sofala huko Msumbiji. Kwa hivyo eneo la pwani pwani lote lina visiwa visiwa vyake, ilikuwa ni eneo la Kiislamu na ilikuwa ikiitwa Zenji Empire. Kwa hivyo katika mtawanyiko ambao umetokezea ni kwamba, yani kwa mfano naeleza kwa nini ilikuwa siku zile ni tabu kuweza kufika kule isipokuwa kwa njia mbalimbali, au watu walikuwa hata wakienda hija ilikuwa ni kwa dhiki. Nataja mfano mmoja tu. Mfano mmoja, kama mtu anataka kwenda hija na yuko Zanzibar, ilikuwa watu wengine kama ataamua kuchukua maboti kutoka Zanzibar akaenda Jeddah, Saudi Arabia, inaweza boti hazina mashine. Mashine zimekuja baadaye kwenye miaka ya karne ya 20 ndio zimekuja boti za mashine hapa kwetu. Kwa hivyo mtu anaweza akafika Maka au maeneo ya hija, hija imeshapita. Kwa hivyo inabidi akae pale aisubirie mpaka mwakani ije tena. Hapo alikuwa mtu anaingia katika darsa, anasoma, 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 na watu walikuwa wakarimu wanamsaidia. Kwa hivyo ndio maana ilikuwa mtu zamani akirudi hija watu wanashereheka sana. Kwa sababu gani? Amekaa miaka na miaka hajafika hapa, walidhania pia amekufa. Kwa hivyo akimuona wanaona ni kitu kikubwa sana amerudi, na bado wazee walikuwa wanakwenda. Wengine wakitumia njia labda hana uwezo wa bahari apite katika bara, anapanda boti hapa anakwenda mpaka Mombasa. Akifika Mombasa anashuka, anachukua njia ya bara, ikiwa ni siku zile hakuna magari, lakini kama punda kama nini, anakwenda zake mpaka anafika mji wa Soroti. Soroti anaingia Sudani ya Kusini mpaka mji wa Juba. Akitoka Juba pale anaingia kwenye mto Nile, kwenye boti la mto Nile, anakwenda zake mpaka mji mmoja unaitwa Kosti. Kosti yuko Sudani ya Kaskazini. Anashuka, anaingia kwenye barabara, sasa anakwenda mpaka Khartoum. Khartoum kama ameishiwa na nyenzo, pesa hana, anakaa pale kwa muda, anafanya kazi, anachuma chuma kidogo. Akitoka hapo aende Port Sudan. Port Sudan ndio iko katika bahari ya Red Sea. Akifika kule sasa ndo asubiri chombo, boti au nini, apande aende zake Jeddah. Kwa hivyo mtu anaweza kuchukua miezi mitatu hajafika kule, wakati leo unafika kwa masaa machache tu. Kwa hivyo tufikirie kwamba historia hii wazee wetu walifanya kazi kubwa sana mpaka kufikia hapo. Lakini pia mahusiano ya makazi kama nilivyosema ya maeneo haya mawili yalikuwa yapo tangu zamani. Wakazi wa nchi hizi wote walikuwa katika bahari ya Hindi, na kulikuwa kuna pepo maalum zinavuma. Pepo za kusi zikivuma kuanzia mwezi wa Aprili, mwezi wa 4 mpaka Septemba. Na za kusi zinavuma kuanzia Novemba mpaka Februari, na za kaskazi kuanzia Aprili mpaka Septemba. Kwa mtu akija hapa na biashara zake ana muda wa kuuza, kununua, kuingia ndani ya Afrika huko kutafuta, halafu baadaye anaweza akaenda. Lakini watu walifuata pepo hizi katika safari zao za kibiashara baina ya maeneo haya mawili yaliyokuwa ya nchi na miji kadhaa iliyokuwa katika ufukwe wa bahari ya Hindi, na baadaye wengine na upande wa Asia, India na kwingineko, na baadaye wanaingia katika maeneo mengine ya ndani ya Afrika. Na kwa kweli jambo lote ambalo lilikuwa linaanza upande mmoja katika pande hizi mbili, basi ilikuwa pia ni rahisi kuenea katika upande wa pili. Kwa mfano, mara moja kulitokezea kolera, kipindupindu hapa India. Boti zilipokuja huku baada upepo kugeuka, kolera pia ikaingia Zanzibar. Mji watu wengi wakafariki. Lakini pia kunguru walikuja wachache upande wa huku kutoka India, wakazagaa pia katika maeneo ya kwetu. Lakini kivazi pia, kivazi ilikuwa tunafuata kiasi cha kivazi cha kule kama cha Waarabu au chenginecho cha Kiarabu au chenginecho. Na kitabu hapa kidogo Hichi kitabu kilikuwa ni kitabu cha geography cha Afrika Mashariki, East Africa wakati huo. Hiki kimechapishwa mwaka 32, 1932. Pana picha za watu hapa, mpaka watu wa Baganda, Uganda, walikuwa nguo zao ni kanzu, kwa sababu ilikuwa ndio ustaarabu. Ustaarabu manake ilikuwa ni kuishi kama Mwarabu, mustaaraba, mustaarab. Kwa hivyo wale ndio wamestaarabika, kwa hivyo wanavaa nguo kanzu. Pengine hawakuwa na dini, lakini maeneo mengi yote yalikuwa watu wanavaa nguo za kanzu kuonyesha kwamba ilikuwa Waislamu wako juu katika ustaarabu. Kwa biashara za msimu zilifanya baadhi ya wafanyabiashara kubakia katika nchi mbalimbali kwa muda kadhaa, wabakie pale. Wengine kama nilivyosema walikuwa wakioana wengine na wakapata kizazi, na wengine wakija katika eneo moja wanakaa mpaka wanakuwa ni kwao pale. Sasa ilikuwa hakuna mambo ya pasipoti, hakuna mambo mengine mengine, visa ilikuwa hayapo, mambo kama hayo. Udugu na biashara na Uislamu ulikuwa unafanya kazi. Nyingine ni kwamba kulikuwa na miji ambayo hii inaingia katika Uislamu wa Afrika Mashariki, nitaje hata Komoro ilikuwa ipo, lakini Kilwa kuanzia kusini, Kilwa kuja Mafia, Zanzibar, Bagamoyo, Pemba, kuna Mombasa, kuna Malindi Kenya, kuna Lamu, kuna Pate, kuna Mogadishu. Lakini kwa upande wa Ethiopia ambayo ilikuwa ipo katika Red Sea, katika bahari ile Red Sea ambako Mtume sallam aliwaambia masahaba wahamie kule kipindi cha mwanzo cha mateso, pia ilikuwa ni sehemu ikaonekana ya mashariki. Lakini pia nchi kama Aden, mji kama Hadramaut Yemen, lakini pia Muscat Oman, kwa sababu inakabili bahari moja kwa moja, ilikuwa ni kama eneo moja la watu ambao wakiishi katika maeneo hayo. Kwa hivyo kutokana na uchanganyikaji huo wa damu, lakini pia biashara katika pande hizi mbili, walianzisha mahusiano ya kibiashara na ya kindugu kidamu. Sasa wengine waliamua kuhamia eneo jingine na familia zao wakawa wanaishi. Kuna Waafrika huku walikwenda kuishi kule, lakini pia kuna Waarabu na watu wengine Wahindi wakaja kaishi hapa na mpaka leo wapo, na wengine jamaa zao India hawajui, wala jamaa zao wengine Waarabuni hawajui, na wako Waafrika kule jamaa zao Afrika hawajui. Hiyo ndio Uislamu umeunganisha watu. Hao walipata wasaa wa kukaa muda mrefu zaidi katika maeneo hayo, na wengine walisahau maeneo ya asili kama tulivyozungumza. Mfano baadhi ya Wahindi, Waarabu, Wachina na kadhalika, mpaka Wachina pia. Mfano kule Zanzibar kuna Wachina walikuja katika safari hizo, mpaka leo tunaita Wachina tambi, mpaka leo wapo. Kwao ni hapa. Kuna Wahindi, profesa hapa jirani yangu, masahiba zake na mimi nao jamaa zangu Wahindi wa Makunduchi, kwao ni Makunduchi kule Unguja, Wahindi, lakini India hawakujui. Waafrika pia kwa Waarabuni wapo. Kwa mfano karibuni nilipewa kazi na Profesa Sharif niifanye ya kutafsiri kitabu cha Jahidh. Jahidh ni katika wana falsafa au maulama wa Kiislamu Waarabuni kule. Mwenyewe inasemekana alikuwa mweusi. Alikuwa tafsiri kitabu kinaitwa Ubora wa Watu Weusi dhidi ya Watu Weupe. Maana ilikuwa kama vile kila kabila linatamba tamba hivi. Yeye anaeleza kwamba watu weusi waliwahi kutawala katika miji ya Uarabuni kama vile Baghdad. Kuna muda fulani watu weusi watupu walikuwa ndio viongozi wa dola ya Kiislamu Baghdadi na maeneo mengine. Wao wanahisi kwamba kwao ni kule na ni watu wa pale. Kwa hivyo huwezi kumbagua mtu kwa sababu ya rangi yake. Na hadi leo wapo kule. Ukienda Saudia, ukienda Hija, tunaona weusi, lakini kule ni kwao, wengine wanaishi pale. Kwa hivyo huenda wametokea maeneo ya Kambalo. Kambalo kipindi hicho ni jina ambalo lilikuwa likiitwa Pemba. Pemba ikiitwa Kambalo kwa sababu kuna wengine Waarabu wengine walikuja wakaishi kule na mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi na kitu kama hicho. Lakini pia na maeneo mengine ya bahari ya Hindi pia yalikuwa yakiishi katika walifika kuishi huko. Sasa tuangalie mahusiano ya wakazi wa maeneo ya bahari ya Hindi wakati wa Uislamu. Ile mwanzo ilikuwa ni kabla ya Uislamu. Sasa wakati wa Uislamu, Uislamu ulipoanza kwenye karne ya saba, karne ya saba maana ni mwaka 610, Uislamu akapewa amri na wahai. Uislamu ulipoanza ilikuwa jamii ya Maka ina utamaduni wake, utamaduni wa kibwanyenye. Kuna wale mabepari wakubwa ndio wanamiliki watu wote. Kwa hivyo wakawa wanawatesa Waislamu. Katika kuwatesa Waislamu, wale Waislamu walioslimu ikawa pia wanateseka sana, Ikabidi Mtume sallam awape ruhusa ya kuhama kwenda Habasha, kwenda Ethiopia. Kufika kule wakutana na kiongozi ambaye hakuwa Muislamu, lakini alikuwa dini nyingine ya Kinaswara, lakini aliwapokea. Kama mnavyojua, wakafuatwa na Makureshi kwamba wale mfalme awarudishe, lakini baada ya kuhojiana na kutoa hoja mbalimbali kwamba Uislamu unalingania amani, Uislamu kila mmoja dini yake, Uislamu hauchokii mtu na mengine mengi, yule mfalme akawaruhusu kuishi katika nchi ile pale, wale Makureshi wakarudi. Na kwa hivyo Uislamu ulifika mapema zaidi katika maeneo mbalimbali ya bara Hindi kama vile Yemen, iko Arabuni lakini ilikuwa katika mkabala wa bahari ya Hindi. Maana Uislamu umeanzia Maka, katikati ya Arabia, Omani na Ghuba ya Uajemi. Lakini pia upo uwezekano mkubwa wa kuenea upande wa pili wa bahari ya Hindi kupitia kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara ambao walikuwa wanakuja huku, wamekuja na biashara zao, lakini baadaye wakaja na Uislamu ambao tayari walishaukubali. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kuwakinaisha wale wenzao ambao bado wako hapa, waliokaa, lakini vile vile kuweza kuwakinaisha na wengine ambao walikuwa wanafanya nao amali za kibiashara. Kwa hivyo hiyo ni ya mwanzo. Masudi, mwandishi mkubwa Masud wa historia, anasema kwamba alitembelea Kambalu, ndo Pemba yenyewe, katika mwaka 916. Huko akakuta jamii za Kiislamu zinaishi na wasio Waislamu. Kuna wengine si Waislamu na wao walikuwa Waislamu, akakuta wanaishi pamoja. Hii imezungumzwa na mwanahistoria mmoja wa Kiingereza, mtafiti anaitwa Trimingham. Kitabu chake kimetoka mwaka 75. Kwa hivyo utakuta anaeleza kwamba Masud alikuta Waislamu hapo pale. Hata hivyo, matokeo ya uchimbuaji wa ardhi kuangalia kwamba nani walifika pale mwanzo yamedhihirisha kwa mabaki ya msikiti uliojengwa kwa miti, mawe na tope mwishoni mwa karne ya 8. Karne ya 8. Uislamu umeanza karne ya ngapi tumesema? Karne ya 7. Karne ya 8 tayari kulipatikana kwenye karne ya 8 palipatikana katika maeneo ya Shanga na Lamu, Kenya huko Afrika Mashariki, kulipatikana msikiti huo ambao ulijengwa kwa miti na mawe na tope. Kwa hivyo walipochunguza wakati ya dawa zile wakaona kwamba huu ni wa karne kadhaa. Ina maana Uislamu umefika Afrika Mashariki karne za mwanzo ya mwanzo ya kuanza Uislamu. Aidha, katika eneo la Limbani Tumbatu kule ambako inasemekana kwamba Washirazi walifika kule Tumbatu ya Jongowe, kuna msikiti ambao mpaka leo una maandishi ya Kiarabu mlangoni kwake yanaeleza kuwa umejengwa mwaka wa 36 baada ya Hijra. Lakini haya maandishi baada ya kutizama yameonekana kwamba si maandishi ya kizamani, maandishi si ya zamani sana, pengine katika karne hizi za karibuni. Kwa hivyo inabidi watafiti na wachunguzi wafanye utaratibu kuona je, ni kweli umefika katika mwaka wa 36 baada ya Hijra, yani karne ya mwanzo ile. Hata hivyo, kwa kuwa maandishi hayo si ya asili, kwa hivyo tunataka sisi tupate mambo ambayo ni sahihi kuweza kuyathibitisha. Kuna eneo fulani kunaitwa Unguja Ukuu kule Unguja kule, ambayo mkabala wake na Bagamoyo haziko mbali sana. Kuna mtafiti mmoja anaitwa Dr. Abdurrahman Juma, alifanya utafiti pale ya kuchimbua ardhi. Kwanza amekuta makaburi ya Kiislamu, lakini pia amekuta jengo kubwa la mawe linalorejea mwaka wa 900 ambalo inawezekana lilikuwa ni msikiti kwa sababu mna alama za msikiti. Ni mwaka 900. Uislamu umeanza 600 na kwa hivyo bado ni karibu sana. Lakini msikiti mkongwe kabisa ambao upo Kizimkazi wenye herufi za Kikufi za Kiarabu aina ya Kufi umejengwa mwaka 1107 na mpaka leo unatumika. Aidha, katika Rasi Mkumbuu vile vile uko Pemba kumepatikana mabaki ya nyumba na misikiti mitatu ya mawe iliyojengwa kati ya karne ya 10 na 13, kwamba Uislamu una mizizi tangu zamani. Huenda mmoja ulikuwa wa Ijumaa. Utafiti huu alifanya Profesa Horton pamoja na Kirkman. Huyu ni mzungu ambaye anafanya tafiti nyingi za uchimbuzi wa mambo ya ardhini. Mara moja alifanya utafiti wake kule kaskazini mwa Zanzibar, Unguja, katika mji wa Fukuchani, kuonesha kwamba watu wamehamia zamani pia katika baadhi ya maeneo. Akakuta watu wamezikwa Kitako kwenye makaburi yao, wameelekea kwenye jua. Hii ina maana kwamba kabla ya Uislamu itakuwa kwamba watu walikuja pengine wakaishi pale, wavuvi na nini, lakini amekuta hayo mabaki ambayo watu walikuwa wanazikana kitako, sijui kama alikuwa anaabudia jua, lakini ameelekea kwenye jua. Kwa hivyo sasa hiyo ni aina ya pili. Kwa hivyo Uislamu ulikuwa umeenea sana katika maeneo ya mbalimbali. Tuangalie pointi nyingine ambayo inahusu nafasi za mashehe wa Tanzania kueneza Uislamu nchi za jirani. Hii nayo ni muhimu sana kwa sababu Tanzania imefanya kazi kubwa. Mashehe wametoka Zanzibar wakaja Tanganyika wakaenda maeneo mbalimbali kutangaza Uislamu. Na zaidi mimi nimetoka kitabu kimoja baada ya kufanya utafiti cha Sheikh Hassan bin Amer, kinaitwa Historia na Maisha ya Sheikh Hassan bin Amer. Mpita maeneo mengi, nimekwenda mpaka Mbwera, mpaka mle mote ambao nimeambiwa kapita, mimi nikafika kuweza kuchunguza. Kwa hivyo Uislamu, hata hivyo mashehe wazalendo kama hao hawakutosheka na kuitumia kwao pekee elimu waliyopata, lakini walijitahidi sana kueneza Uislamu katika nchi ambazo njia za biashara za wakati huo zilikuwa zinafikika, kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wanapita njia mbalimbali kuingia ndani ya Afrika kutafuta bidhaa, kuleta, kupakia, kuleta Tanganyika hapa Tanzania bara mpaka Zanzibar, ambako kunakuwa kuna bandari kubwa wakati huo, kusafirisha kwenye nchi za nje au Arabuni, India na maeneo mengine. Kwa hivyo aghlabu biashara zilikuwa zinakusanywa huko na kama nilivyosema na kupelekwa katika bandari kuu ya Zanzibar ambayo ilikuwa ni kituo kikuu cha biashara Afrika Mashariki na Kati, hasa kuanzia miaka ya 1850. Kabla ilikuwa hakuna biashara kubwa, lakini biashara kubwa hasa ilikuja wakati Said Said alipoifanya Zanzibar ni makao makuu ya dola ya Zanzibar na Omani 1832 alifanya hivyo katika karne hiyo. Na alifanya kwa sababu leo si siku yake, lakini alifanya kwa sababu kwamba aliitwa aje asaidie kumtoa Mreno katika maeneo ya huku. Kwa hivyo baadaye akakaa hapo. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo zimetumika kupeleka Uislamu katika maeneo ya ndani mwa Afrika na mashehe zetu wamefanya kazi. Kwa mfano, kuna njia ya kaskazini. Njia hii ilikuwa inaanzia Zanzibar, inapitia Mombasa, inapita Malindi, inakwenda mashariki mwa Uganda hadi nchi za maziwa makuu ambazo ni Burundi, Kongo na Rwanda na nchi za kule. Kwa hivyo kipindi kile lugha ya Kiarabu ilitumika kama lugha ya biashara katika fukwe za Ziwa Victoria. Lugha ya Kiarabu ilikuwa ni lugha ya biashara. Hata kama kwa kuhesabu pengine kam thanine thalatha, lakini ikitumika pia. Na nguo zao kama nilivyoonyesha hapa kwa ushahidi wa kitabu hiki cha Kiingereza hichi kitumika East Africa, kwamba walikuwa nguo zao ni hizo pia. Kwa hivyo Mfalme Suna wa Uganda alisilimu mwaka 1832 mpaka 1856. Wakati wazungu hawajafika, wamefika mwanzo Waislamu katika maeneo ya pale. Kwa hivyo mfalme mwingine Mutesa vile vile ambaye alitawala 1856 mpaka 1884, na yeye pia alisilimu. Na wao katika maandishi yao walikuwa wakitumia herufi za Kiarabu kuwasiliana katika biashara zao. Hii imeandikwa na mtafiti mmoja anaitwa Ibrahim Abu Ajel, huyu kutoka Azhar Sharif. Hiyo njia ya mwanzo ya kaskazini. Njia ya pili ni njia ya kati na kati. Njia hii inaanzia Zanzibar, bandari kuu, inapakia watu watafiti, wafanyabiashara hadi bandari ya Bagamoyo. Nimesema pale ukiwa Kizimkazi kule Unguja au hata ukiwa Unguja Ukuu, Bagamoyo una mataa unayaona ya usiku ya kiwaka. Kwa hivyo ni rahisi, lakini sema ndio upepo ulikuwa hakuna mashine. Kwa hivyo njia hii ilianzia Bagamoyo, ikapita Tabora, ikapita Ujiji hadi Kongo. Inakwenda upande huu na kuna vituo mbalimbali. Imagine kwa fikiria kwamba watu walikuwa wanakwenda kwa punda au kwa miguu na wanarudi na bidhaa zao. Miji hiyo ilikubali Uislamu kabla ya mwaka 1830. Kuna mtafiti mmoja anaitwa Alison Papura, mzungu, ana kitabu chake kinaitwa The Social Relations of Islamic Expertise in Zanzibar Town. Mahusiano ya kazi mbalimbali katika mji wa Zanzibar. Alifanya utafiti akakuta mambo hayo. Amekitunga mwaka 97.
Lakini nyingine ambayo ni Sheikh bin Amer ambaye nimesema kwamba ndio tumetumia kitabu chake, huyu shekhe alitumia njia hiyo, alipita njia hiyo hadi akafika Burundi na Kongo, ambako alikwenda kueneza dini mbalimbali, dini ya Kiislamu, na kufanya Bujumbura wakati fulani kwa makao makuu yake ya kueneza dini, na lugha ya Kiarabu ikawa vile vile inatumika katika miji hiyo. Njia ya tatu ni njia ya kati B, ile mwanzo A, hii B. Hii inaanza Zanzibar inakwenda zake mpaka Kilwa. Lakini ukifika Kilwa unakwenda kusini mwa maziwa Tanganyika, halafu kusini mwa Tanganyika, halafu unakwenda kaskazini mwa Msumbiji, unafika kaskazini mwa Msumbiji ambako pia kuna biashara, lakini pia mote mle Uislamu ulikuwa unafika. Wanafunzi wengi kutoka Malawi walikuwepo Zanzibar, na ukiangalia katika jumba la nyaraka wanaita makavazi ya Zanzibar, unakuta wengine walikuwa wanamiliki majumba, wengine walikuwa wanamiliki, walikuwa mafundi wa baskeli zilipoingia, kwamba walikuwa wanakaa katika maeneo hayo pia. Kwa hivyo walikuja Zanzibar kueneza taaluma yao zaidi kama walivyokuja wanafunzi kutoka nchi nyingine za jirani. Njia ya kusini hii ni njia ambayo ilifika hadi Durban. Durban ni Afrika ya Kusini, ambako huko kulikuwa pia kuna Waislamu wengi na kabila la Kihindi, lakini kuna msimu fulani walikuwa na ugomvi fulani baina yao, wakataka kwamba wapate usuluhishi kutoka Zanzibar, Waislamu wa Zanzibar. Kwa hivyo hapo Kadhi Sheikh Ahmad bin Sumet akampeleka Sheikh Abdallah Bakathir na Sheikh Ahmad bin Omar na Sheikh Said Dahman waende wakasuluhishe mzozo ambao umejitokeza katika Durban, Afrika ya Kusini. Kwa hivyo ilikuwa taaluma ya Kiislamu iko kubwa, na ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wakienda Azhar au wakienda pengine Hija kutaka kuuliza maswali yanayohusu kwao huku, wanaambiwa waende kwa mashehe wa Afrika Mashariki, mashehe ambao Zanzibar na maeneo mengine, kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa masala yao ya kidini. Kwa hivyo Uislamu ulienea sana katika maeneo hayo, na ikawa kuna dini inaenea kwa upana sana. Hayo yaliendelea mpaka pale ambapo alipokuja sasa wakoloni wa Kiingereza wakaanza kugawa kama tulivyosema kwamba we chukua hapa, we chukua hapa, na mambo yakaanza kugeuka, na wakatilia mkazo mambo ambayo kuna kipindi fulani hata kule Ulaya yalikuwa yameenea sana. Kwa mfano mambo ya biashara ya utumwa. Nilibahatika mimi nikaenda Uingereza katika mji wa Lancaster, wakatuonyesha majumba ambayo yamejengwa kwa miti ambayo imekatwa katika maeneo ya kwetu huku bara na Zanzibar, mikoko ile imekatwa. Kule Zanzibar kulikuwa kuna viwanda vya mikoko, hiyo miti hiyo, maeneo ya Chwaka, ambavyo wazungu kutoka maeneo ya nchi za Scandinavia, nchi za kama Sweden na nchi kama Norway, walikuwa wao kazi kusafirisha tu mazao hayo. Lakini kulikuwa kuna wengine wanakuja kwa mazao ya baharini, majongoo bahari na mengine mengine. Na baadhi ya Wachina pia walikuja kufanya biashara hizo. Ikabidi sasa wanatoka wanachukua wanakwenda nayo. Lakini Uislamu walipokuja walikuwa hawakuzama katika mambo hayo, walifanya biashara za kawaida, biashara za kuleta manufaa ya watu. Miti ya kibiashara, mikarafuu, minazi imeenea katika maeneo haya. Ukipanda gari ukienda maeneo, mfano kama unakwenda Dodoma wapi, unakuta mpaka maeneo ya Morogoro kuna minazi, sio Tanga tu, maeneo mengi tu, kuonyesha kwamba Uislamu ulikuwa wanaimarisha maeneo na sio kuja kufanya pengine kuchukua mali za maeneo hayo mbalimbali. Kwa hivyo Sheikh bin Amer alikuwa kwa Zanzibar, alipotoka Zanzibar akaitwa akaja maeneo ya huku kutoa taaluma mbalimbali za Kiislamu, na hapo ndio akafanya safari katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kueneza dini ya Kiislamu mpaka akawa ni shekhe mkuu wa Afrika ya Mashariki, akawa anaitwa Pearl of East Africa. Kulikuwa na jumuiya moja inaitwa East Africa Muslim Welfare Society. Kwa hivyo ilikuwa iko hivi kwamba jumuiya hii ilikuwa imekusanya watu wengi sana, mashehe mbalimbali ambao walikuwa mashehe wakubwa katika maeneo haya. Kwa hivyo Hiyo ni historia fupi ya Uislamu katika Afrika ya Mashariki na Kati. Hatujaingia katika madarasa yalikuwa vipi, hatujaingia kwamba nani mashehe wakubwa katika maeneo ya Mombasa, maeneo ya Mrima, Mrima ndo huku, maeneo ya Kilwa, maeneo mbalimbali, kwa sababu ukienda Kilwa unakuta pia kuna majengo ya zamani sana ambayo Uislamu umefika katika enzi hizo. Vitabu mbalimbali vimeeleza, kitabu cha Profesa Sharif kinaeleza kwamba walifika muda gani kule. Kwa ufupi ni kwamba Waislamu walikuja mapema katika njia hizo za kawaida na wakafika katika maeneo tofauti, wakakaa zaidi katika pande za Afrika, kwa sababu pande za ndani zilikuwa kwanza watu ni wachache, lakini ilikuwa pia Afrika haina mipaka kipindi hicho. Wewe unaweza kutoka, kulikuwa na watu wanahama kutoka Afrika ya Kusini kuja kuishi maeneo ya huku, makabila mbalimbali yakija. Yani ilikuwa watu wanazunguka tu. Alikuja kuweka mipaka sasa ni wakoloni wa Jerumani, wakoloni wa Uingereza, wakoloni wa Belgiji, ambao wenye nchi wale ambao walikuwa zamani wakienda kila pahala kutangaza dini zao, ukawa kuna mipaka maalum sasa. Lazima uende kwa pasipoti, lazima ujiandikishe na hali kama. Lakini ile biashara ya utumwa ambayo nimezungumza, wakatupewa Waislamu peke yao kwamba wao ndio walifanya biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa ilikuwa ni biashara ya dunia nzima. Marekani alifungua balozi wake Zanzibar mwanzo kabisa mwaka 53 Marekani. Mfaransa naye akafungua ubalozi wake katika maeneo haya baada ya Marekani. Mwingereza ambaye alikuwa tayari ndo anajimilikisha polepole, ye akaja baada ya hapo. Lakini kila mmoja akawa na balozi zake. Sasa wao walipochoka kule kwao katika watumwa na mambo ya haki za binadamu walivyodai, ndio wakaanza kuzuia sasa, na wakawababikiza Waislamu kwamba Waislamu walikuwa wanafanya biashara ya utumwa. Ilikuwa ni biashara ya dunia nzima, na Uislamu ulikuwa una afadhali kwa sababu ulikuwa kama mnasoma Qur'ani ni kwamba mambo mengi ambayo yalikuwa makubwa makubwa ya kutoa kafara kwa mfano, basi ulikuwa fanya nini? Umwachie huru mtumwa, kwa sababu ulikuwa Uislamu haupendi kwamba pengine watumwa tuwe nao. Lakini sasa ndio labda wamekwenda katika vita, patikana watu na mambo kama hayo, ilikuwa inabakia wanabakia na wanakuwa wanatumikia hapo. Kwa ufupi, sijui kama muda nimemaliza au bado, lakini kwa ufupi ni kwamba hiyo ndo historia kwa ufupi sana katika Uislamu Afrika ya Mashariki. Labda pengine kama kutokana na maswali inaweza ikatokezea, pengine tukapata fursa ya kuchambua zaidi, na kama kutakuwa na swali lingine pia, kama kumebakia kitu inshallah tutakuja tuweze kukitoa. Na mpaka hapa inshallah, asante sana Sheikh Abbas na wengine, na salamu alaykum wa barakatuh.